Niambie tu saa hii, mambo ni matatu.
Anakukataa kabisa.
Mtoto ni wangu ama si wangu?
Mtoto si wako. Juu sasa hata mimi na yeye hatuja hata.
Hadi usijibu swali lingine, ni hivyo tu.
Kijana umeenda hivyo?
Sina haja na mtoto si wangu.
Na akiwa msichana wewe women rep utarudi useme ni wako na wewe. Nyi vijana bure kabisa.
Na wewe hakuna penye utakaa hapa. Hakuna penye hata kwa Frank hawezi hata chukua jukumu yako. Ujue hivyo. Hakuna penye unakaa.
Offer, offer, offer.
Offer, offer, offer.
G Amini offer is now here.
Jiamini offer is now here.
Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Wow, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Pastor Show. Of course, I know this one is one of the most rated set. Akinyi has been for so long known to bring back sanity wherever it's needed. Okay, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Pastor Show. I'm your tea master. Of course, you're watching the most beautiful channel, the home of bangers. This is one of the bangers. I just hope you may subscribe, you may like this video, and of course, you're waiting for the next. Kwa sababu the next hapa hivi inakuanga always hot than expected. Tuanze huko kwako mzae, introductions tu kwa haraka haraka, tuendelee.
Mzae Baba Frank.
Naitwa Akinyi.
Kioko baba mtoto.
Mi ndo naitwa Frank.
Naitwa Gertrude.
Akinyi, there is this question that is going all over the media. Where is Rio?
Alibaki kwa nyumba.
Kwa nini? Tumemuita, tumemuita, hakuji. Kwa nini?
Sijui mimi aliniambia nenda job sasa sijui.
Are we expecting to see Rio here anytime soon?
Yes.
Atakuja.
Eh.
Sure bet.
Atakuja tu.
Ama kimemramba.
Inawezekana, sijajua vizuri.
Haujui kama kimeramba bwanako.
Labda kumemlamba na sijui.
Kimemrambia wapi?
Sasa sijua kama mtoto wa ni wake ama.
Kwani bado unashuku ni wake?
Asi tulishajua ni wa Kelly ama.
Na si ndio nakuuliza, kwani bado unashuku ni wake?
Hapana, tulishajua mwenye mtoto.
What's your relationship sahi na Frank after tumejua the reality on the ground?
Mi nimekataa Frank hawezi lea huyo mtoto. Gertrude apeleke tu nini? Baba ya mtoto mtoto wake. Kwetu pia hatuwezi kubali akae huko. Tumekataa kabisa.
That's the reality on the ground.
Yes.
Mpe mzai. Mzai, nimeguzia kuhusu story za Rio, then all of a sudden nimekuona umeinamisha kichwa.
Yes.
Kwani what exactly is happening?
Tangu tuwe hapa na no.
Is it a red flag?
It is real, it is true. Why ni say that? Because tangu tuwe hapa so long time na wewe umekuwa hapa ukituita tujue vile kuko. So Rio na my daughter Akinyi, siwezi kusema kuna ubaya ingine, lakini kama kuna issue lingine iliona kulimchomea sana, hiyo ni yake na familia yake. Lakini chenye mimi najua maybe ako na shughuli, sababu mwanaume lazima uwe shughulike kwa nyumba yako. Ndio mimi najua chenye imesababisha tukose kuonana. Na mimi bado niko hapa kwa muda kidogo hapo Nairobi. Tangu nitoke Busia niko na shughuli tu. Tinde vile nilikukumbusha SMCA hapa, nikimaliza Naona hata ng'ombe zangu hapo naona yes. Karibu niende huko Busia. Very soon.
Ng'ombe zako zinaangaliwa na nani?
Niliwacha jirani tu na ile vijana wadogo. Yeah.
Akinyi.
Yes.
Why are you here?
Niko hapa kwa sababu ya bradhangu Frank.
Acha nikushikie hii.
Niko hapa kwa sababu ya bradhangu Frank juu ya hiyo mimba yenye Gertrude alikuwa anasema ni yake. Na si yake, ni ya Kioko.
Kioko talk.
Mimba ni yangu, siwezi kataa. Lakini mwenye amebeba mimba anakataa si yangu. Yeah, that's all.
Sasa kikataa kuenda kunini na Kioko ama kupatia Kioko mtoto ama kunini kupea Kioko mjukuu. Atajilinda juu kwetu naye hatakaa. Siwezi kubali akae na bradhangu Frank. Hiyo nimekataa. Na Frank hata achukue hiyo jukumu ya mtoto. Nimekataa kabisa, hawezi chukua jukumu ya mtoto yenye si wake.
Kwa nini?
Si wake, mbona achukue jukumu yenye mtoto si wake? Hawezi hata huyo Gertrude tumtaki kwetu, hata sikanyage boma yetu.
Lakini unajua mimi nashangaa na vile unaongea. Wewe ni mwanamke kama mimi. Usisahau hivyo. Na watoto wako wamelelewa na baba. Mbona unanyima Frank hiyo right ya kulea mtoto wake? Mimi ushangaa sana.
Kulingana na kitu ulifanya, kulingana na venye uko, kulingana na kitu ulifanya, ndio kwa maana siwezi kubali.
Nilifanya nini?
Unajua venye iko.
Nilifanya nini?
Hizo maperepere yenye ulikuwa unaleta mamshene sijui nini vita unapiga huku unatupiganisha vita kwa boma hadi na bwanangu ni nini?
Oh, kwa hivyo hii ni revenge vile nilikuwa nasema ukweli.
Si revenge, hiyo ni uongo. Nini gani ulikuwa unakuja kunini, ulikuwa unajidanganyisha hapa na mshene ndio uingie kwa boma yetu ati unataka Frank.
Ukweli inauma.
Hiyo si ni mimba ya nani? Hiyo si mimba ya Frank.
Juu ni wewe ndio ulinipea, ndio unajua si ya Frank. Ni wewe ndio ulinipea.
Akinyi. Nakumbuka kitu moja wakati tulikuwa hapa. Huyu msichana wa brother yako akiitwa apime hiyo mimba. Tukapishana na yeye tukamuuliza hii mimba kweli ni ya Frank na ni ya siku ngapi? Ni ya miezi ngapi? Tukapima, tukapata kweli ako na mimba. Sasa wewe ukasema maybe sio mimba ama hata ni minyoo amejaza tu kwa tumbo. Sasa mimi chenye nataka kama kifamilia, nataka hii mambo tuachane vizuri, iwe iwano na hiyo ukweli, sababu nasikia iko mtu anaita Kioko na Kioko mwenyewe amekuja hapa. Kama mimba ni ya Kioko, msichana azae mtoto apelekee Kioko. Tuwezi kubali Frank wetu hawe tu kulinda watoto ya watu na kama wenyewe wako.
Tutakubali, tumekataa.
Kama wewe mwanamke vile unajua mtoto ni wa mama.
Tajipanga.
Na mama ndio anajuanga mtoto.
Hakuna chance, hakuna chance hapo kwa Frank, hakuna chance.
Hata mtoto wa mwenzako huwezi kubali kulinda. Mtoto wa mwenzako huwezi kubali kulinda.
Lakini niulize swali eh? Gertrude, tell me how many men watakubali kulea mtoto si wao, watakubali kulea mtoto si wao, na mimi nitakuonyesha ni kuku ngapi ziko na meno.
Mtoto ni wa Frank.
Na kuuliza sasa rahisi. Kioko anakuja hapa hivi anakubali, anasema I agree, mimba ni yangu and I'm ready to take responsibilities.
Si yeye ndo anajua, maybe ako na shida. Unajua wale wenye wako na shida ndo hata unaweza pata mtoto kwa barabara uokote useme nitamlea. Vitu kaa hizo, hizi vitu zi happen.
Uite wako.
Huh?
Can I have a chance to talk?
Hmm?
Nani Gertrude? Unajua unge turn things around. Huyo mtoi sahii akukane. Ungejitetea? Ye mwenyewe tu akukataa. Vile sahii unanikataa hapa sahii.
Huyu ni mtoto wako kwa tumbo na kuna bond.
Na kusema tu
Sasa mimi na wewe kuna bond gani? Hata nakujua.
okay, inaweza kuwa iliisha, mi sijui, but mi bado mi niko na bond na wewe. But siwezi kulazimisha ukae na mimi. Wacha tu nikufanyie hivi, wacha nikuache tu. Uende tu utafute hao wanaume wenye unatafuta na maybe utakuwa na bahati. Utapatana na yeye mwenye tu labda ni fala hivo, anaweza lea tu mtu hajui.
Chenye naona kijana, chenye mimi naona wazee tunatanganywanga ama vijana tunatanganywa.
Unalea mtoto wa mtu, anakuja anapata MCA ama anakuwa women rep, alafu mtu anatokea anasema, "Oh, huyo mtoto ni wangu."
Tafadhali tu niache tu niende. Niache tu niende juu hii conversation hapa.
Eh?
Labda ungempea an opportunity aseme ni wako ama si wako.
Eh.
Gertrude, niambie tu saa hii mambo ni matatu.
Anakukata kabisa.
Mtoto ni wangu ama si wangu?
Mtoto si wako. Juu sasa hata mimi na yeye hatuja hata
Hadi usijibu swali lingine, ni hivyo tu.
Kijana umeenda hivyo.
Sina haja na mtoto si wangu.
Na akiwa msichana wewe women rep utarudi useme ni wako na wewe. Nyi vijana bure kabisa.
Na wewe hakuna penye utakaa hapa. Hakuna penye hata kwa Frank hawezi hata chukua jukumu yako. Ujue hivyo. Hakuna penye unakaa. Utabebana na mimba zako peleke penye. Unaona nini wako anaenda, baba ya mtoto wako, na unamwacha anaenda.
Huyo simjui.
Umjui gani? Wacha kutupimisha hapa akili, unatupimanisha akili, si ndio?
Sasa mtaniforce niitikie mtu sijui.
Usijaribu kunirudisha, sawa?
Unasema hivyo sababu kuna Frank hapa.
Usijaribu
Na sasa wewe unaongea nini wewe mzae?
unaambia babangu nini?
No, naongea ukweli.
Ah, tulieni tu.
Nini unaambia babangu unaambia nini?
Akinyi hebu keti. Akinyi keti kwanza, keti keti keti.
Unaambia babangu nini?
Lakini hata ungewekelea kofi ingine.
Mzai.
Amenidharau sana huyu msichana huyu.
Unatusi babangu?
Ananidharau sana huyu msichana.
Hebu kuwa na heshima. Kuwa na heshima bwana.
Huyu ndo baba.
Kuwa na heshima.
Ah, heri nikae hivyo bila baba.
Kuwa na heshima.
Baba mwenye ana mama analala na.
Ulikuwa unangojea mimi nikuchape? Msichana wangu amekuja kupea tabu kabisa, wewe kutakanyanyia watu ujinga kabisa.
Unaona juu pia unachapangwa.
Akinyi kaa hapa.
Chapwa.
Kuwa na heshima my dear.
Mzai songa hapa.
Huu ujinga uko nayo utakoma.
Heshima ni kuearn, mtu ana earningi. Si kupewa, unapewa tu hivi.
Kioko ameenda.
Huyo ndo nani?
Huyo alikupea mimba.
Simjui.
Sasa nasema tunakaa na Frank amesema mimba sio yake.
Afuate Kioko.
Utaitia nani?
Afuate Kioko. Hakuna penye mimba ya Frank mgani?
Utapea nani?
Frank mgani brother yangu ama mgani?
Hiyo mimba utapea nani?
Fuata Kioko.
Kioko ameenda.
Huyo ndo nani?
Hapo hakuna chance.
Waja hata kama anaenda kukaa huko sasa, unajua ako na stress, hata kuanza kukula mkoka huko, basi. Pika njava huko. Sasa wewe, mimi nauliza wewe swali rahisi. Hiyo mimba utapea nani?
Sasa hata wewe unauliza kaa nani?
Si nimekuwa mmoja wa kijana yangu na tetea familia yangu.
Familia yenye ulivunja ama familia gani?
Ni wewe ndio umevunja.
Na si ulikuja kujua ukweli?
Kinyini nyamasia huyo mtoto. Huyo msichana ni nyamasie kabisa. Ukiona aleta mng'ang'ang'a. Nyoroshwe.
Naitwa Gertrude, si msichana tafadhali.
Kitu ni mwana yako ndiye anakuita. Wewe ni msichana. Kitu tuwache muitana, hata ukitaka kuita sweet mami, sweet daddy, hiyo yote ni yenyu.
Haina shida.
Lakini wewe ni msichana, mimi nimeita wewe msichana. You are like my daughter. So it's no problem there.
Siwezi kuwa your daughter.
Yeah?
Why you are married? Hii kijana wangu si amekuwa.
Unaona hiyo respect yenye unipei, pia mimi siwezi kupea hiyo respect. Respect ulivunja kitambo.
You can't respect some people ambao wako foolish.
Huyu msichana anaongea na nani? Anaongea na wewe unaongea na nani?
Kinyi onyeshe yeye katabu kabisa.
Unaongea na nani wewe?
Onyeshe adabu kabisa.
Ni babangu ndo unaongelesha hivyo?
Baba mgani?
Unaongelesha nani?
Huyu ndo unaita baba?
Babangu ndo unamrudisha hivyo? Hebu shut up your mouth.
Huyu ni my daughter huyu, huyu ni my daughter huyu, huyu, huyu. Very soon nafaa nikule mali yao.
Wa kukupiga makofi daughter.
Very soon. My daughter. And thank God because
Because ulionja kofi.
nimezaa watoto. Yes, fighter. Wengine ni full fighter.
Na ukaribu ndoa ya wenyewe na uko proud sana mpaka una smile.
Wengine ni full fighter. Cheza hapa. Hata karibu ni saa Bruce Lee juzi.
Na uko proud. Uko proud sana.
Bruce Lee.
Sikia vitu zenye unatamka kwa mdomo.
Wewe, Conjestina, si ndio?
Conjestina.
Conjestina. Wewe cheza wewe.
Sikia vitu unatamka. Mzee rika yako hata hafai kutamka hizo vitu zenye unatamka.
Wewe wacha upanganga, wewe ambia mwenzako huko.
Hebu tunyamazie, unasikia?
Nini?
Tunyamazishe hiyo mdomo yako.
Mdomo ni yangu na nitaongea.
Nyamaza, nyamaza.
Ai, siwezi nyamaza.
Bora hakuna chance hapa kwa Frank. Bebana na mtoto wako.
Stano.
Hiyo ni yako.
Stano.
Fuata Kioko wako.
Mi naweza kuambia Gertrude, unapiga mdomo, mnabishana, lakini mi ndio kila kitu. Unaona vile Kioko ameenda na umeacha, hiyo ndio chance yako. Mimi naye mtoto sio wangu.
Mtoto ni wako.
Sitalinda mtoto mwenye sio wangu. Na hakuna siku communication tutakuwa na wewe.
Ukitaka ruka. Ukitaka ruka.
Hakuna.
Ukitaka ruka.
Nisharuka.
Lakini najua mtoto ni wako. Hata kama utaruka.
Hiyo mtoto hakuna mimba yenye nachukua hapa mtoto.
Ha, mtoto ni wako.
Apelekee mwenyewe.
Mtoto apeleke mwenyewe.
Hakuna.
Mwenyewe ndo huyu hapa.
Kwanza saa upeleke mwenyewe.
Hakuna.
Mwenyewe ndo huyu.
Nani?
Kijana yako.
Unajiwaste hapa kuharibu time. Usianze mapema, ni nini unajiwaste?
Mimi hata nishakana hiyo mimba sio yangu. Pigeni kelele mbishane, lakini mimi hiyo mimba sio yangu.
Mtoto ni wako. Mtoto ni wako.
Mimba ya tarehe 5. Sasa hii tarehe mwezi wa ngapi?
Mtoto ni wako.
Wa 9 hii, tarehe 5.
Mtoto ni wako.
Sasa unaniambia wiki 6.
Mtoto ni wako.
Kenye naona hiyo watoto nitamwacha sasa.
Unijichanganyikiwa hapo.
Hiyo watoto nikiendelea kukaa nao wataniaibisha.
Ushajiaibisha tayari.
Naona nitatoka hiyo.
Ushajiaibisha.
Kuna vile unaweza singiziwa tu mimba. Huu ukweli tumejua.
Hata kama baba ya mtoto alipigwa na trailer akakufa, usiniwekee hiyo gharama tafadhali, naomba. Na kama alikuwa mwizi akapigwa risasi, usiniwekee hiyo gharama.
Nakaa kudate wezi.
Kama ulidate na sasa Timo, sura ya Timo ulikuwa unaangalia? Kama Timo ni date na yeye, sasa utaniambia nini?
Utajipanga. Utajipanga, utaenda ukifuata ule.
Atajua yenye ajui, si ndio?
Fuata Kioko. Ndo ule ameenda.
Inaonekana unamnini, si umfuate pia wewe.
Nani amfuata Kioko? Kwa brother yangu hakuna chance yako.
Anakuongelesha aje? Anakuongelesha aje? Wewe uko na bwana yako, yeye ndiye hana bwana, anakuongelesha aje?
Nachochea tu hapo.
Kuleta tu mdomo mdomo mdomo, mamshene tu ndio aingie kwetu.
Wewe uko na bibi, ndio maana ukaendea daughter in law.
Bibi yangu she dead.
Hakuna chance, rudi huko huko. Fuata bwana wako ndio ule, hata anakutafuta anakuita.
Hapa niko.
Enda ama nikupeleke, enda. Enda ufuate bwana wako huko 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 huko.
Na ni force mimi.
Taenda. Hapa hakuna chance kwa brother yangu.
Mi siendi mahali.
Unasikia? Hakuna chance.
Siendi mahali.
Hakuna chance kwa brother yangu.
Ukitaka nibebe nipeleke. Siendi mahali mimi.
Hakuna chance. Tutakubeba hata tukupeleke huko na
Hamwezi force mtu kuitikia kitu yenye.
hapa hakuna chance. Kunafurahia tu utakuja hapa kuharibu vitu alafu nawekelea brother yangu alitikia ball ni yako.
Kuwekelea maneno. Kuwekelea. Eh?
Kuwekelea maneno na si pia wewe tulipata ukweli.
Mwenye ball ndio ule ameshaitikia.
Ukweli gani?
Hebu enda, unatuharibia time hapa.
Hiyo ukweli unang'ang'ana, hiyo ukweli. Kwa nini useme hapo ukweli?
Sasa wewe unaongea kaa nani sasa wewe?
It's a parent.
Ah, parent gani?
Msasi.
Ah.
You can respect me, your daughter, you daughter.
Hana hata heshima, nataka kuishi na mtoto wako kama nani?
Hana heshima huyu mtu.
Heshima ina ani wangu, asikupewa.
We mama yako alikulea lini? Alikulea wapi we?
Ah, na usiingize mamangu hapa.
We. Eh.
Tafadhali, ako chini kwa kaburi. We, sijaribu. Hapa sasa ndo tutakoseana heshima sasa vizuri.
Kwa nini unakosa heshima kwa wazee? Mama yako alikulea namna gani?
Wewe ndo umekosa, wewe ndo umekosa. Nilikwambia respect na aniwa, sikupewa hivyo bure bure.
Unarukianga baba yako hivyo?
Babangu ako na respect. Wewe?
Kwani mimi nimekuchocholea ama nimejiaria?
Si unajua kenye ulifanya? Wacha kujifanya hapa zuzu.
Si uache haribu time, anajiharibia time mwenyewe. Ataishi na nani?
Asongeza masaa, si ndio?
Anasongeza kwanza hiyo ball ni wa nani? Si ni ule Kioko.
Kioko.
Ajibebe, afuatane na huyo nini? Sijui nini anaharibia time hapa.
Wache nikwambie my daughter, wache nikwambie sisi kama wanaume. Kioko saa yako na stress, kama sio kujinyonga, utamkuta kwa vikombe huko.
Anakuja hapa kuwekelea hapa
Stress yenye ulipea kijana wako.
Saa hii
Frank sijui nini. Anapea brother yangu stress za bure hapa.
Kioko atashinda na stress ya kukunya kila saa.
Mimi huyu demu hajanipatia stress. Huyu anipatie stress. Hakuna stress yenye amenipatia hapa stress.
Babako ndo alikupeanga stress.
Hapa sina stress. Hapa nikitoka hapa nafanya shughuli zangu.
Kama ukweli hiyo mimba ni ya Kioko alimwekelea. Kioko saa hii kama hata jiua utampata kwa vikombe. Kama mapima huko atashinda huko.
Vile ulikuwa unataka Frank ajiue.
Nani? Frank is a very strong man.
Oh, ndo maana ukamfanyia hizi vile ulimfanyia.
Gani? Vitu gani nimemfanyia?
Strong man.
Wewe ulikuwa na yeye akimfanyia.
Kulala na daughter in law hiyo ni?
Na wewe kuleta mshene mshene ndio uingie kwa ndoa ya watu ni
Na ni ukweli, si tulikuja tukapata ni ukweli.
kweli gani?
Ha, ukweli inauma.
Hata useme nini useme nini, utakaa kwetu, utakaa na brother yangu.
Lakini ungetaka kujua, ungetaka kusema hii mimba ni yangu, si ungeacha muda iende alafu ndio ukuje unichanganye.
Wewe ongea tu.
Si mimi ndo nilisema hadharani, ni huyu sister yako alisema hadharani. Si uliambia sister yako? Akatangaza hadharani.
Na lakini hata wewe nimekuja tu kukuniza. Hata wewe mwenyewe si ungengojea tu. Imagine nimepush na wewe mara moja.
Nilikuja kujua juzi, nilikuja kujua juzi pia mimi. Na ndio hiyo siku nikakupigia nikakwambia.
Hii mimba si yangu.
Endelea kukaana.
Sana ndio kwa maana nimekuambia naomba tu utujulishe tujue.
Na tukienda saidi, ngoja, tukienda saidi DNA tupate ni yako, utafanya?
Lakini nitalea.
Na mbona
Nitalea. Lakini hii sio yangu.
TNA ya siku 10.
inawezekana. Bora ashajiform.
Hiyo ndio itamaliza tu.
Yeah?
Hiyo ndio itamaliza tu.
Huyu ni kama kona tu haja na Frank.
Eh.
Unasikia venye anajipeleka sasa? Ni haja yake tu, ni bora tu aishi na Frank.
Hata ile shamba tulikuwa tumeambia Frank huko shamba ya ango yake ile ause. Aujue tumekuwa tumeambia ause ngapi? 1.2. Sasa pengine amesikia hiyo pesa ukuli ngo.
Ni kama ndiye amesikia, ndiye anataka kuishi hapa.
Kwetu ukanyagi ngo
Unaenda
Pesa gani?
ngo. Eh, hiyo shamba ya Frank unakuamilia ati mimba ni ya Frank.
unajiharibia time yako.
Hiyo.
Anza mapema, bebana na uende.
Na MCA hata ameniahidi ati sasa ukae kwa boma, MCA ameniahidi kazi.
Mzae.
Eh?
Naona Frank unaona hazungumzi sana. Unajua kwa sababu gani?
Frank. Sababu hii mambo inamwaipisha.
Anataka kufanya kitu inaitangwa handing over.
Handing over.
Exactly.
Yes. Si hand over.
Handing over.
Si
Handing over the kids. All right?
kids. Yes.
That one is the most weighted episode.
For now.
Tunataka kuona ukichukua mtoto wako uende na yeye. Kelly achukue mtoto wake aende na yeye. Sawa sawa? Kelly hana pahali pa kupeleka mtoto, atajua venye atajipanga. Wewe utajua Busia kuna Busia hata mahindi ni mingi sana saa hii.
Ke ni MCA.
So wacha nisizungumze sana, ladies and gentlemen. Let's meet in a bit. Mzai, kitakuramba.
Kita ni ramba.
What's up, what's up, what's up? It's like this time round nimeamua Stano nacheza tu na lady owned. Gari iko low mileage 140 kilometers. Ndio hii hapa hivi. Mazda Premacy 7 seater 2010 model. Ni gari safi tu, ni gari pre-owned, gari ya kutoka Ngong Road kuingia Karen. Ngong Road kuingia Karen. Kujia hii gari bei iko chini kabisa. Unakuja tu, unaenda unaona gari, you just book with me. Namba ndio hii hapa hivi chini. Una book, unakuja unaona, unacheza kiwewe, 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 una home na logbook. Watu wanasema Stano sitaki gari ya loan, ndio hii hapa hivi. Hapa hivi sasa unacheza tu kiwewe, you pay, nikiwa hapo hivyo, you pay the owner, ni hivyo, una home na nini? Logbook yako watu wangu. Bei ni chini. Nimemwambia this time round nitakuletea zile bei ambazo hujaisikia pahali popote. Ni sawa sawa. Cheza kiwewe, harakisha, nipigie hii namba, tunaongea na wewe direct, alright? Mambo inakuwa ni nini? Mambo ni safi. Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika Town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow!